Andamana nasi mtazamaji hadi tamati. Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema yuko tayari kwa mazungumzo ya kutafuta suluhu kwa ugavi wa mapato ya kitaifa pamoja na usawa kwenye ugawaji wa rasilimali za taifa.
Akizungumza alipohudhuria hafla ya kuchangisha pesa za kuwasaidia kina mama katika kaunti ya Samburu, naibu rais alisema mazungumzo kuhusu ugavi wa mapato kulingana na idadi ya watu hayakusudii kukandamiza maeneo yenye idadi ndogo ya watu nchini, bali yanalenga kuhakikisha kuna usawa. Hayo ni kwa maneno yake naibu rais Rigathi Gachagua. Wakati huo Rais William Ruto kesho ataongoza mkutano wa baraza kuu la chama cha UDA katika ikulu ya Nairobi.
Akithibitisha kuandaliwa kwa mkutano huo, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alisema mkutano huo utathamini uchaguzi wa mashinani wa chama hicho uliokamilika hivi majuzi pamoja na kushughulikia mizozo kwenye muungano huo tawala.
Mkutano wa baraza kuu la chama cha UDA utakaoongozwa na kiongozi wa chama hicho Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi unajiri huku kukiwa na mzozo miongoni mwa viongozi wa chama hicho. Katibu mkuu wa chama hicho Cleophas Malala hivi majuzi alikabiliwa na shutuma kutoka kwa washirika wa Rais William Ruto na naibu rais Rigathi Gachagua. Akielezea kuhusu ajenda mkutano huo, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alisema Ruto ataarifiwa kuhusu hatua zilizopigwa kwenye uchaguzi wa mashinani wa chama hicho cha UDA.
Our party enjoys beautiful democracy where people can express their opinions. And I think that should be encouraged because we've seen what happens in a country where expression of opinion or dissent is stifled upon. And people fought for the freedom of expression.
Uchaguzi wa chama cha UDA tawi la Nairobi umepangiwa kufanyika siku ya Jumatatu, huku gavana Sakaja akikabiliana na mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya.
There have been media reports of favoring a certain candidate. It doesn't matter because it is the people of Nairobi who will make the decision. It is the delegates of Nairobi who will make the decision. There are even rumors of a very prominent former leader who is also in that scheme. It doesn't matter.
Khalid Abdullahi, Darubini Wikendi.